Kumwondoa ndugu yetu huyu mpendwa katika maisha haya, sisi nasi tunauweka mwili wake ardhini. Nicodemus Manase Banduka, uliumbwa kwa udongo, unarudi tena kuwa udongo kwa udongo na mavumbi kwa mavumbi, lakini Yesu Kristo Mwokozi wetu atakufufua siku ya mwisho. Amen.
Na juu ya kifo cha mzee Banduka. Sasa kifo hakizoeleki. Harusi inazoeleka, si ndio jamani? Au ngoma zinazoeleka. Yaani tunataka kumcheza mtoto, tunataka kufanya nini, lakini sio kifo. Na kifo ukisikia kwa mwenzako, usisikie kwako. Kwa hiyo naomba nichukue pia nafasi hii kwa niaba ya serikali ya mkoa kuwapa pole sana familia kwa kuondokewa na mzee wetu Nicodemus Banduka. Sasa mzee Banduka, ile picha mmeiona pale? Mmeiangalia hiyo picha? Sasa hivyo ndivyo alivyo babangu Nicodemus Banduka. Hivyo sijamuona hata siku moja anakasirika. Akikutana na mimi, yani ndio utani umezidi. Na mimi namkumbuka kwa lipi. Majidi Mwanga huyu anajua. Wakati ule tunajenga shule za sekondari za kata. Si mnakumbuka? Anakupigia simu, anakuambia we DC, kesho kutwa nakuja kwenye kata zako tatu nikute msingi umesimama na mimi kuweka jiwe la msingi. Mzee, bado mambo huko, anakuambia hata nikikuta tofali mbili. Yaani msingi unatoka chini tofali mbili, anakuja kuweka jiwe la msingi. Kwa hiyo alishiriki sana katika kuhakikisha sekondari za kata zinajengwa, kwa sababu angengoja tufike kwenye leta tusingefika. Kwa hiyo hapo hapo ya tofali nne anaweka jiwe la msingi. Mkuu wa mkoa wa Lindi Mheshimiwa Nicodemus Banduka anaweka. Kwa hiyo tunamkumbuka kwa mengi sana, lakini kwa ucheshi wake, na ndio maana nikaonyesha ile picha, na najua hata nyumbani kwake kwa mke wake na watoto wake walikuwa wana furaha sana na mzee Nicodemus Banduka. Kwa hiyo nataka niwape pole wana Mwanga, lakini msiba ukitokea Kilimanjaro maana yake ni msiba wa kwetu sisi sote, mkuu wa mkoa na timu yake yote ndio tumefiwa. Sasa baada ya kupata taarifa ya kifo cha mzee Banduka, na mimi nikaiongeza kwenye taarifa yangu ya kila siku, nikaipeleka ofisi ya Rais TAMISEMI kwa Mheshimiwa Waziri, na Mheshimiwa Waziri akampelekea Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo nimekuja kwenye msiba huu familia, Mheshimiwa Rais ameniagiza nije nitoe pole zake nyingi kwa msiba ambao umeupata kwa kiongozi wetu ambaye mzee Julai amesema vizuri. Kwa Mheshimiwa Rais anajua kwamba mzee Banduka Mwenyezi Mungu amemchukua na wapa pole sana. Lakini Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa kanaambia ukifika wape familia pole zangu, pole za wizara kwa kuondokewa na mzee Banduka.
Nasimama kwa niaba ya wananchi wa wilaya hii ya Mwanga wote kutoka kata zake zote, vijiji vyake vyote, vitongoji na maeneo yote, wa dini zote, nikija hapa kwa salamu za pole kwa ajili ya msiba huu mkubwa ambao umeipata familia hii, umeipata wilaya hii.
Lakini mama, baba ameondoka, ni kweli. Maandiko matakatifu yanatuambia kwamba Kristo kwa maana ya Yesu ni mume wa wajane. Umemshika toka mwanzo, utakapoendelea kumshika hata sasa, Mungu hatakuacha na familia yako. Kwa hayo machache, Mungu awabariki sana, tunawapenda na sisi kama Chama cha Mapinduzi tutaendelea kuwa nanyi wakati wote.
Lakini Tishwa na msiba huu, na tunatoa pole kwa mama, watoto, familia nzima na waombolezaji wote kumpoteza au kutwaliwa kwa ndugu yetu Nicodemus Banduka. Nicodemus Banduka, mimi personally nilimfahamu mwaka 77, 1977, nikiwa nasoma chuo kikuu, na tulimwalika. Mimi pale nilikuwa katibu wa TANU Youth League, nasema tumwalike mjumbe mmoja wa Central Committee aje kuzungumza na sisi kuhusu kuzaliwa kwa chama kipya na kadhalika na kadhalika. Tukamwalika yeye kwa sababu alikuwa kwenye ile komiti ya maandalizi ya katiba ya kuunganisha vyama viwili vya TANU na Afro Shirazi. Ndio pale nilipomfahamu kwa mara ya kwanza. Wale wenzangu wao walikuwa wanamfahamu kabla. Sasa najaribu tu kueleza, nilikuwa so impressed nilipomwona alikuwa mchangamfu na alivyokuwa anaelewa siasa na jinsi alivyokuwa anatuelezea undani wa mambo ya Chama cha Mapinduzi kipya na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo akawa kama kivuto sana kwangu, na wakati huo alikuwa kijana, nikasema huyu mjumbe wa Central Committee na bado kijana, he was so impressive. Kwa hiyo akawa kama role model kwetu, kwa baadhi yetu. Wakati huo nilikuwa second year, not knowing kwamba baadaye tunakuja kukutana kama wote wakuu wa mikoa. Kwa hiyo ndugu Banduka amekuwa ni kiongozi wetu sana wa Chama cha Mapinduzi tangu ujana wake, na akawa katibu wa chama wa mikoa mingi, ndio baadaye akaja kuwa mkuu wa mkoa. Ni kada wa Chama cha Mapinduzi haswa. Sasa leo kidogo nimeshangaa kidogo, kwa sababu mara nyingi tunawazika viongozi kama hivi, kama hawa na bendera ya Chama cha Mapinduzi. Sijui kama ni uharaka au nini, I don't know. Lakini huyu ni kada kindakindaki wa Chama cha Mapinduzi. Nataka tu nitoe hiyo background ili mjue kwamba huyu sio mkuu wa mkoa tu hivi, ni mkereketwa wa Chama cha Mapinduzi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo niseme tu kwamba tumekuwa pamoja baadaye sana, sababu he was my senior kwa wote kwenye mkuu wa mkoa na kadhalika, lakini alikuwa bado alikuwa ni kiongozi wetu, bado tunamwadmire, tukiwepo kwenye vikao vya wakuu wa mikoa, akijenga hoja inakubalika, hakuna namna. He was smart, he was smart. Honestly, he was very smart katika kujenga hoja yake, na alikuwa ni mchapakazi, na alikuwa ni mtu mbunifu. Alikuwa yani, Banduka was,